Wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa.
Siku moja Yesu atarudi kuchukua kanisa lake. Wewe utakuwepo. Mpe ibada ya kumwabudu katika roho na kweli. Oh, asante Bwana, maneno yako hayatakuwa bure katika maisha yetu. Maneno yako ndio uzima. Asante Bwana kwa wakati huu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuketi, tutaingia kwenye maombi. Amen. Tunatakiwa tuombe. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie, mgeukie, mwambie ni mtu wa maana sana. Mwangalie, mwambie usisinzie, wewe ni mtu wa maana sana. Haleluya. Haleluya. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bado nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mimi ndiye naitwa Mchungaji David Tarimo, Nimezaliwa na Warombo kule Rombo kule Mkuu, lakini mama yangu ni mtu wa kule Manyara Mwiraku. Haleluya. Lakini najitambulisha mimi, angetambulisha na mwenzangu itakuwa ni vizuri zaidi. Haleluya. Mtumishi uwepo wako, unaweza kusimama akatusalimia. Sauti yake mnaweza mkasikia pia. Hebu sogea hapa kidogo. Asante sana Askofu Shirima, na mimi nimekimbilia kwenye kuharibu maitifaki, lakini muone tunaenda sawa sawa. Haleluya. Amina. Haleluya. Basi naomba huyu mama awasalimie, msikie sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Naomba mama usiondoke. Mama mchungaji usiondoke. Amewasalimia, mmemtambua? Jina lake hajasema.
Amen. Majina yangu naitwa Glory David Tarimo.
Asante. Hiyo imetosha. Bwana asifiwe sana. Nashukuru askofu na mtume na nabii wa mahali hapa, Askofu Shirima, ndugu yangu. Sisi ni Wachaga tuliowachaga. Na tuliachaga nini? Tuliachaga matambiko na kuna kingine inaitwa nini? Ndege. Wachaga walioachaga ndege, Wachaga walioacha vitu mbalimbali na matambiko fulani ya ajabu ajabu. Sasa mimi nilitoka ndani ya familia hiyo ambayo tunafanya hivyo. Sasa mimi bahati mbaya kwangu, upande wa mama ndio usiseme, ni wale ambao ni Wairaqw, wale wanaozuia mvua, wanatumia nguvu nyingi sana za giza. Mimi nilipia pia ramli, babu yangu alikuwa ananipiga sana. Na siku babu anafariki alitamani kwamba ningeweza kuondoka na jiwe lake moja niegemeze. Sasa wakati huo bahati mbaya kwake mimi nilikuwa nimeshaokoka tayari. Haleluya. Yesu ameniokoa ile miaka 90, na mshukuru Bwana. Na nikiwa bado ni kijana. Wengine wanasema kijana hawezi kuokoka, mimi niliokoka nikiwa kijana. Na lakini pia vile sio kwamba dunia sikuionja, dunia nilionja, nilitembea kwenye dunia kidogo, kwa hiyo Yesu akaniokoa. Kwa hiyo ujumbe nataka tuombe na nyinyi hapa ni udhihirisho. Sawa? Na hii imekaa vizuri sana kwa maono ambayo ya Grace of God imeweza kuona kitu hicho. Kuna neema hapa, hapo ulipokalia utaondoka na neema yako. Haleluya. Mimi nikisema hivi kwa injili ya leo mimi nisingeweza kuokoka. Kwa sababu mimi nilikuwa Askofu Shirima, mimi nilikuwa naweza nikatema mate simba, na maana mimi nimelelewa Manyara. Kwa hiyo simba iko hapo, naweza nikatema mate nikapita na simba asinidhuru. Nikaingia darasani nikatema mate tu, mwalimu hata asinione kwamba nimefika saa ngapi. Niko pale darasani. Lakini baada ya Yesu kutuokoa kweli, vibuyu vyote vyenye vyote viliondolewa. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo umesema kitu kizuri sana. Nimeelekezwa kuhusu wala udhihirisho. Kwa hiyo ninachokuambia ni kitu ambacho na uhakika nacho. Kwenye dunia huko basi pia nako tulichapa kama ni mangumi, tulipigana pia na dunia. Na nilikuwa nimejaliwa pia tangu wakati huo, mimi nimejaliwa kutokuogopa binadamu yoyote. Tukianzisha tunaanzishana. Alafu anasema mbona ni mdogo hivi namna hii? Sasa ukichanganya unachanganya na vitu vyangu sijui. Lakini Yesu ametuokoa, jamani, Yesu ni mzuri. Mwambie jirani yako Yesu ni mzuri. Haleluya. Mimi sitasema vitu vingi, nina muda mfupi sana. Mambo ni matamu lakini muda ni mchache. Kwa sababu tunahitaji tuombe Mungu. Sawa? Kijana ambao kwa mnajua asilimia kubwa sisi ni vijana, sivyo? Mwambie wewe si kijana. Asante sana kuhani, lakini pia asante nabii hapa. Tuna vyombo vizuri hapa, viko hapa vimekamilika. Kuna mlima wa nini? Ukombozi. Sasa nataka nini? Watupatie ule ukombozi. Si wenyewe wana mlima. Bwana sana. Mimi nataka tuende kwenye maombi na wewe hata dakika 10 tu tuweze kuomba. Ikizidi zaidi hapo sio mbaya kwa ajili ya Mungu. Sawa eh? Ningeweza kusema jambo ambalo Yesu amelitenda kwa ajili ya Maisha yetu. Tunaweza kuona kuna ujumbe wa msalaba. Kabla zile ujumbe ziko sita, mimi ningeweza kukuelezea udhihirisho wa zile jumbe za msalaba wa Yesu Kristo. Jambo la kwanza ilikuwa ni pale bustani ya Gethsemane, pale ambako Yesu alipokuwa akiomba. Tunaona kitu cha kwanza anaomba, na kwa ajili ya msongo ilifika hatua kwamba akitokwa na machozi yalidondoka kama tonetone za damu. Amen. Lakini tunaweza kuona jambo la pili ilikuwa ni kuchubuliwa, kupigwa mijeledi. Ile mijeledi ilikuwa ina chuma kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, kunikomboa mimi. Ilikuwa ni uchungu Yesu alikubali. Tuache zile picha ambazo tunaweza kuziangalia kwamba za Yesu, zile vile unazoziangalia. Ilikuwa alidhalilishwa. Isaya 52 anasema kwamba hakufaa, hakutamanika. Kwa hiyo nakuomba jioni leo ambao uko mahali hapa, usiwepo kwa kupoteza na usiwepo tu kwa sababu ya kishabiki. Tuende tuwe kinyume na shabiki, tumaanishe. Haleluya. Tufanye nini? Tumaanishe na tuondokane na bidhaa. Tunapoingia swala la maombi, swala hili sio swala la kawaida. Alisema mwenyekiti wangu kwamba tunawaita watu wote tuende kwenye vita. Kwa hiyo sio swala la kucheza tena. Isaya 62 anasema usinyamaze kwa ajili ya Yerusalemu na kwa ajili ya Sayuni. Mkumbushe Bwana, endelea kumwambia Bwana. Ni kweli tulipita mapito kama Watanzania, lakini tunahitaji kuomba kwa habari ya udhihirisho. Inawezekana nisisome hata maandiko, lakini nataka tu niyaseme tu hivyo. Siku ya kwanza Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, Mariamu na Magdalena ndio waliokutana naye wa kwanza. Na tutaona pia katika Luka, utaona kwamba safari yake wakati anaelekea wale watu wa Emau wanatembea, wako barabarani wanaongea, ni kukosekana kwa ni kuonekana kwa upofu wa macho, hawakujua wako na nani. Na walianza kumuuliza kwamba alikuwepo mtu mmoja hapa, Yesu akaingia katikati yao bila wenyewe kujua. Kwa hiyo inawezekana Yesu katikati yetu, lakini hatuwezi kujua. Na tunaweza tukawa tunaabudu lakini hatujui.